On our digital work ecosystem without having to know anybody. You can assign yourself, you can work through the internet. Waziri, hawa vijana wata apply kwa hizo nafasi kwa njia gani?
Mheshimiwa Rais, asanti. Kuapply kazi katika digital programs ni rahisi. Kuna ICT Authority, ingia kwa website yao, utajiajiri pale, utaanza kazi mtandaoni.
And what spaces are available? How far are we on the establishment of digital hubs and that kind of thing?
Mheshimiwa Rais, zile ambazo zinaendelea saa hii ambazo zinafanya kazi ni 350 katika TVETs na community. Pia zile tunajenga na wabunge ni 400 ambayo inaendelea sasa, 70% complete, na tunakisia ikifika mwisho wa mwaka 1450, moja katika kila wodi ya Kenya itakuwa na digital hub.
What is your target? We now have 300,000 young people working on that space, either in the Jitume labs or in ICT hubs or in business process outsourcing companies. What is the target from 300,000?
Mheshimiwa Rais, umesema vizuri, hapa ni 300,000 sahihi, 300,000, na hao ni wale wanaajiriwa katika BPOs za wale wamekuja. Tunatarajia, Mheshimiwa Rais, tunaweza fikisha milioni 1 in another 14 months, kwa sababu umesema tusingoje wale wageni waje waanze. Hata hawa vijana akiwa Meru wanaweza chukua floor moja ya nyumba, tuwasaidie kukodisha, ili tuwasaidie na kompyuta waweze kufanya hiyo kazi mashinani.
Asante sana, Waziri. Now, that is the space we are creating. So it is not just this space that we are creating with Nyota. On the platform ya Mutua ya export of labor, we have opportunity. On the space ya our housing, markets, hostels, construction, we have opportunities. On the space established by Kabogo and his team, we are spreading the fiber optic so that we can hire more young people, so that we can bring them onto the digital jobs ecosystem. And we are refining the law so that it becomes much more easy for companies to set up in Kenya and hire more young people from Kenya to work globally, because we have the best human capital. Ukienda kampuni yoyote uulize kati ya Mwafrika mwingine na Mkenya, Mkenya anakuwa nambari moja kwa sababu Kiingereza yetu ni mzuri, hatuhitaji supervision. Watu wa Kenya ni wa kujituma, and we are very efficient and we are very enterprising. So many companies want to hire Kenyan young people and Kenyan labor, and that is our advantage. So Waziri, please proceed.
Mheshimiwa, pia kuna muhimu kuambia Wakenya hawa kuwa simu smartphones saa hizi zinaundwa hapa Kenya. Milioni 5 so far imeundwa hapa Kenya na bei ni kuanzia 6,000 mpaka 8,000. Kwa hivyo tunasonga vizuri. Mimi pia ukiniruhusu, Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa